Nikikeka kwenye laini bila bila shuaini kwake nime.
Oh yes, bwana, hii hapa ni baikoko, nyimbo ya kwake Mbosso akimshirikisha bosi wake Diamond Platnumz. Video imeachwa rasmi leo. Video iko vizuri, iko HD, graphics iko poa. Video na vibes na director Ken ameitendea haki vizuri sana. Lakini kama kawaida yangu ZARO Media nimebaini kuna makosa ambayo yamefanyika kwenye hiyo video, na ukitizama video kwa haraka haraka huwezi kugundua ni makosa gani yamefanyika kwenye hiyo video. Sasa mimi nitakuonyesha, usikae mbali. Kama ni mgeni kwenye hapa channel, basi bonyeza alama nyekundu chini ya video yako na subscribe, katika alama kengele utaibonyeza pia. Mimi nitakueleza na nitakuonyesha makosa hayo ambayo yamefanywa na Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. Usiondoke kwenye channel yako ya ZARO Media. Karibu. E bwana, bila kupoteza wakati twende kwenye kosa nambari 1 ambalo Mbosso ameweza kufanya akiwa na Diamond Platnumz kwenye video hiyo ya baikoko. E bwana, sote tunafahamu ya kuwa Rayvanny Vanny Boy ana nickname yake na jina lake ambalo anajiita yeye ni Chui. Na tunafahamu ya kuwa Harmonize Konde Boy naye ana jina lake ambaye anajiita Tembo. Pia bila kumsahau Diamond Platnumz naye ana jina lake ambaye anajiita Simba. Ni majina ya utani ambayo wameamua kujiveka kutokana na aina ya mapenzi yao na vitu wanavyovifanya. Rayvanny anaitwa Chui, Harmonize anaitwa Tembo na Diamond Platnumz anaitwa Simba. Sasa kwenye hii video ya Mbosso na Diamond Platnumz ya baikoko, Mbosso kuna hii scene hapa amechora vitu vingi sana ukutani, ameweka mishumaa ya kutosha, vibes nyingi sana, rangi zimependeza, lakini ukisoma vizuri maandishi ya hapo ukutani kuna maeneo ya maandishi yameandikwa Tembo. Sasa sijajua alikuwa na mantiki ya kumtag Harmonize, alikuwa anarusha dongo kwa Harmonize au lengo lake kubwa lilikuwa ni nini kuweza kuandika Tembo? Na nahisi sasa hivi brand ya Tembo ipo kwa Harmonize, brand ya Chui ipo kwa Rayvanny na brand ya Simba moja kwa moja tutakuwa tunamaanisha Diamond Platnumz. Sasa sijaelewa kwamba Mbosso kitendo chake cha kuweza kuandika Tembo kwenye ukuta kwamba alikuwa na mantiki gani, kwamba hakuona maandishi yale, na kama hakuona ina maana crew nzima haikuona, kwa nini wasingeyafuta yale maandishi? Au labda aliacha, lengo lake kubwa lilikuwa ni nini? Sijaelewa. Hebu niandikie maoni yako chini hapo kujua kwamba huenda Mbosso alikuwa na maana gani. Hivyo kwangu ZARO Media nikaona kabisa hili litakuwa ni kosa, kwa sababu ile brand ya Tembo huwa anaitumia Harmonize, hata kama ni nickname, lakini tayari inamnasibisha kwamba huyo ni Harmonize. Kwa nini uandike Tembo hapo unajua kabisa ni vitu viwili tofauti? Tunaendelea mbele, usiondoke. E bwana, kosa la pili ambalo limefanyika kwenye hiyo video ya Mbosso na Diamond Platnumz, hili kosa amelifanya Diamond Platnumz. Kwa nini amelifanya na ni kosa la aina gani? Kwenye hii sini hapa Diamond Platnumz amekula suti yake hiyo ambayo imempendeza vizuri, yupo kitandani na huyo mwanadada ambaye ananengua viuno vya kutosha. Sini ni nzuri, dada anacheza vizuri, Diamond Platnumz amependeza. Sini mimi naipenda.
Nakapeleka kwa mama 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 Dangote. Kama kuku twakimbizana, kanaibuka kanazama, kamwali kana balana lana lala.
Haya bwana, katoto kana balaa na lana. Lakini sasa sini za namna hizi za kitandani, yani Diamond Platnumz kuwa na warembo kitandani, sini kama hizi Diamond Platnumz amekuwa akizirudia mara kwa mara, na sio nyimbo moja tu Diamond Platnumz akishuti sini za design hii hapa. Diamond Platnumz anakuwa kitandani, alafu anakatikiwa na mwanadada fulani hivyo wa Kiafrika, mauno kama yote. Sasa mimi binafsi hili naona ni kosa, kwa sababu ni sini ambazo Diamond Platnumz anazifanya mara nyingi sana na ni mara kwa mara na anazirudia mara kwa mara. Sijajua kwa nini. Na sio hiyo tu nyimbo ya baikoko akiwa na Mbosso, hata kuna baadhi ya nyimbo nyingine ambazo nimekuwekea hapo umeone Diamond Platnumz hizo sini za kitandani akizifanya mara nyingi, akizirudia mara kwa mara. Tuanze na nyimbo hii hapa.
Yani bora jicho mchanga ningefumba, wenda ngeshapona maradhi. Oh,
Hii nyimbo inaitwa Bado, akiwa ameshirikishwa na Harmonize. Pia kulikuwa kuna sini kama hii, mdada yupo kitandani na Diamond Platnumz akiweza kufanya naye mambo yake hapo kitandani. Ni sini kama ya pili au ya tatu. Hakuishia hapo, Diamond Platnumz aliendelea tena kuweza kuweka sini kama hizi hapa.
hivyo taratibu tutafika mama, na ngoma yako isakata na komesa. I swear you dey make me.
Na hii nyimbo alikuwa amemshirikisha Aka kutokea South Africa. Pia kulikuwa kuna sini kama hii hapa, Diamond Platnumz yupo kitandani akicheza na mwanadada huyo, mauno kama yote. Lakini pia hakuishia hapo, Diamond aliendelea.
Kitanda kitandika shati ukilalia, ni kitanda kitandika shati ukilalia, ni
Oho, umeona sasa?
Kumbe yeye akiona kitanda kimetandikwa anataka akilalie. Hapana, haiwi hivyo. Sio kila kitanda ukiona unakilalia, hapana. Hizi sini za kitandani na warembo kwa Diamond Platnumz, mimi nilikuwa nashauri kwamba azipunguze ama aziondoe kabisa au azibadilishe mandhari, kwa sababu zimekuwa ni nyingi katika nyimbo mbalimbali. Diamond Platnumz amekuwa akizirudia sini kama hizi hapa. Location inakuwa ni nzuri, mantiki inakuwa imekaa vizuri sana, lakini kurudia rudia sini mara nyingi inakuwa haipendezi kwa sababu haionyeshi ubunifu wa kitu kipya. Bwana, hii sini mimi nilipenda na naisifu kwa director Kenny kuweza kupangilia hivi. Lakini pia nimesifu jinsi ya mavixen walivyoweza kupewa majukumu, ma video vixen, yaani hao wasichana wanne walivyoweza kupewa majukumu. Ukitizama msichana wa kwanza yeye anasoma gazeti. Ukitizama msichana wa pili yeye anapaka makeup. Ukitizama vixen wa tatu yeye anaongea na simu, lakini huyu vixen wa nne alikuwa amezibwa na Diamond Platnumz, alikuwa haonekani, akawa anachomoza shingo yake, akawa anatokeza kichwa chake. Diamond Platnumz alikuwa amemziba ili naye apate kuonekana kwamba alikuwa anafanya shughuli gani. Ni ubunifu mzuri wakati mavixen wasio tu wanamtizama msanii wakati anacheza, wasio tu wanamtizama msanii wakati anahangaika jinsi gani kuweza kushoot ile video, na wao wana kitu wanafanya. Hivyo ni ubunifu mzuri sana na naamini ni kazi ya director Kenny, yani kwamba nao wanahusika. Huyu anasoma gazeti, huyu anafanya kitu gani, wanakuwa busy, wasio wanamtizama tu msanii jinsi gani anavyohenyeka kuweza kushoot video. Mimi kwangu naipa big up sana hii hapa scene imekaa poa na nimeikubali. Kitu ambacho nataka kutoka kwako wewe mtazamaji, wewe msikilizaji wa Zaro Media, nataka uniandikie maoni yako hapo chini kwa vitu vyote hivyo, sini zote ambazo nimekueleza. Wewe una maoni gani kwamba sini ipi unaona kwako inahisi kama nimeionea, au unaona sini gani kwamba hapa ni kweli wamefanya makosa? Hebu niandikie maoni yako hapo chini, wewe unaona ni kipi wabadilishe au kipi wajifunze ili waweze kufanya kitu bora zaidi. Tunaona mtu kama Burna Boy, mtu kama Wizkid wamechukua juzi tuzo za Grammy na video zao ni za kawaida sana. Huenda kuna vipengele ambavyo huko Grammy wanazingatia, basi sisi huenda hatufahamu. Hebu niandikie maoni yako hapo chini, afu mimi nitasoma hapa hapa studio. Na kikubwa ni kwamba hatukosoi kwa nia mbaya, lengo kubwa ni kuweza kurekebisha hii industry ya muziki wa Kitanzania, lakini pia kuweza kuongeza ladha kwa mtizamaji ambao sisi ndio wateja kabisa, tusiweze kuchoshwa na vitu ambavyo vinajirudia mara kwa mara. Unajua kitu kijirudia mara nyingi kinakuwa kina kera kwenye macho. Lakini pongezi nyingi ni kwamba location ziko vizuri, video iko vizuri, iko HD, lakini pia mapambo mbalimbali nimeyapenda, madancers wako vizuri, lakini pia uweze kuona color ni high definition, lakini pia umepangilia rangi vizuri sana. Director Kenny ampa kongole nyingi sana. Bwana, kama mgeni kwenye hii hapa channel ya Zaro Media, unachotaka kufanya ni kitu kimoja tu, kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako inaandikwa subscribe, itatokea alama kengele. Utabonyeza pia utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata info na updates kama hizi hapa. That's all about and I'm done.